WC Dancers kutoka Tasuba.
Mambo Tanzania, kwa majina naitwa Tony Levelian Ngaiza, kwa jina la sanaa natumia kama Dice. Mimi ni mtu wa Bukoba, Mhaya. Natokea kwenye chuo cha sanaa na utamaduni Bagamoyo, taasisi ya sanaa na utamaduni Bagamoyo. Nasoma kozi ya Music and Sound Production. By professional mimi ni sound engineer. Nipo kwenye crew ya WC ambayo ina washiriki watano.
Kwa majina naitwa Deusdedit Anton, almaarufu kwa jina la Dux, napenda kuniita na najulikana sehemu yote. Mimi natokea Dar es Salaam, Mbagala. Niko hapa chuoni mwaka wa tatu sasa hivi. Nasomea kozi ya Music and Sound Production. Tunamaliza mwaka wa mwisho.
Kwa majina naitwa Abubakar Saidi, ni mwanafunzi wa Taasisi ya Sanaa na Utamaduni Bagamoyo TASUBA, na mimi ikiwepo ni mmoja pia wa kiongozi wa WC na kozi yangu TASUBA, na kozi yangu ya chuo nipo performing art mwaka wa pili.
Kwa jina naitwa John Felix Venance Swai. Mimi ni mzaliwa wa Moshi. Mimi ni mwanafunzi wa Chuo cha Sanaa Bagamoyo TASUBA. Niko mwaka wa tatu. Kozi yangu ni Performing Individual Arts.
Kwa majina naitwa Eddie Kingsley Msamila kutokea Taasisi ya Sanaa na Utamaduni TASUBA. Nasomea Performing Arts.
Mimi kwenye kuingia WC nilivyokuja chuo nilikutana na washiriki walikuwa wawili, wakanikubali kwa sababu pia nimetokea mtaani na dance, so tukaunda group la chuo ambalo tukaita WC hivyo hivyo tokea zamani. So hiyo story ya fupi ya kwangu mimi.
Kudensi kama kudensi kwa mimi binafsi nimeanza tangu niko sekondari. Tangu niko form 2 nilikuwa napenda sana kudensi, lakini nilikuwa sijapata mtu wa kuniongoza kwamba fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Lakini baada ya kumaliza form 4 nikakutana na sema kama kaka zangu ambao ni ndugu zangu sasa hivi. Unaona, kwa wakanielekeza baadhi ya vitu fulani fulani, na mpaka siku nakuja Bagamoyo chuo cha sanaa, bahati nzuri nikakutana na watu ambao nafahamiana nao vile vile tangu niko Dar mpaka hapa. Kwa hiyo tukaanza dance kama kawaida mpaka sasa hivi hapa nilipo. Nashukuru Mungu nilipofika pazuri, Mungu anasaidia.
WC walianzisha watu wawili ambayo ni Duxi na John Pacha, ambayo hilo ni kundi la chuo ambalo walikuwa na dance wakiwa wawili. Kwa hiyo mimi nilivyokuja chuo nikaongeza namba tukawa watatu, pia walivyokuja Dikuyo tukawa wanne, baadaye tukaja kuwa watano, baadaye kuja Duxi.
Challenge ninazokutana nazo nyingi, kwa sababu cha kwanza ujue kundi kama kundi kujiongoza ni kazi sana, kwa sababu kila mtu anakuwa na tabia yake. Cha kwanza mpaka mje muendane tabia kidogo da fanye kazi, kwa sababu tunakutana na tofauti tofauti. Ukija kuona kuna mwingine katoka, kuna yani wote ndio kutoka sehemu moja, kila mtu katoka mkoa wake. Lakini kikubwa mimi nachoona changamoto nakutana nao ni kuendana tabia, kwa sababu wengi tulikuwa nao na wengi tumeshindana nao, ila wengine mpaka saizi wapo kutokana na tulioendana nao tabia hivyo.
Mimi naitwa Dr. Herbert Makoe, ndio mkuu wa Taasisi ya Sanaa na Utamaduni Bagamoyo, yani TASUBA. Hiki ndio chuo cha sanaa Bagamoyo, lakini kwa sasa kinajulikana kama TASUBA. Chuo hiki kina historia ndefu kidogo, hasa kwenye mafunzo ya sanaa nchini Tanzania, kwa sababu kilianza mwaka 1981 hapa Bagamoyo, kikiwa na wanafunzi wachache tu, wanachuo kama 24 hivi, lakini kimekwenda kikikua mpaka leo tuna wanafunzi zaidi ya 400. Na taasisi ya TASUBA Lengo lake kubwa hasa ni kutoa mafunzo kwenye maeneo mbalimbali ya sanaa. Tuna wadau wengi ambao wanatoa nafasi kwa wanachuo wetu waweze kuonyesha vipaji vyao, talents vyao. Kama nilivyosema, mojawapo ni hii Unitalent Program. Na ni kweli mwaka jana mshindi wa kwanza alitoka kwenye taasisi yetu na akapata zawadi nono kwa ngazi yake milioni 10. Na sasa tumeingiza fainali wengine. Na kwanza sisi hiyo inatupa faraja kubwa sana kwamba kumbe ushirikiano wetu na Unitalent Program haukuwa ushirikiano wa hovyo hovyo. Ni ushirikiano ambao umekuwa mzuri, lakini pia umeweza kuibua vipaji tulivyokuwa navyo hapa, lakini pia kuonyesha kwamba tunafanya kazi nzuri sana ya kutoa mafunzo. Na tunategemea kwamba kila mwaka unavyoongezeka tutaingiza washiriki wengi zaidi, kwa hiyo tutapata ushindi mkubwa zaidi. Lakini pia na sisi inatuchagiza kuweza pia kuongeza bidii katika kutoa mafunzo yetu, ili sasa hao vijana wetu wawe na wapate maarifa mazuri zaidi, na wakienda kushindana huko basi waweze kufanya vizuri, lakini baada ya mashindano pia waweze kusonga mbele.
Piga makofi, piga makofi, piga makofi tafadhali. Piga, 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 piga.
Ya, mimi ni mtu ambaye katika kundi la WC au Wazawa ni mtu ambaye nawapaga moyo sana wanangu. Yaani kwa mfano kuna kipindi unajua sisi ni wabishi pia. Tunaanza kubishana hivi, lakini mimi nikija nikitokea mbele yao ni naomba tulieni, wanatulia wote. Yaani wanaweza kunisikiza kwa muda mfupi. Alafu chengine pia ni kuna kwenye kundi kuna kupanic. Lakini mimi ni mtu ambaye na panic, afu watu wakizidi kupanic wote na tunaambia tulieni, naanza kutoa mada tofauti na ile pale ya kupanic. Alafu chengine napendaga sana kuwapa watu moyo wote, marafiki zangu.
Okay WC, nyie mmejikita kwenye engo gani specific ikija kwenye swala zima la kucheza?
Unajua dancer sio anatakiwa acheze style moja. Lazima ukitaka kuwe dancer unatakiwa kila kitu unafanya. Uwe multipurpose, ufanye huku, ufanye huku, ufanye huku. Huyo ndo dancer ambayo atakuwa imara. Ndio maana sisi tunafanya sasa, tunafanya rumba, tunafanya nini, tunafanya afro, tunafanya hip hop, vitu vyote sisi tunafanya. Umeona, kwa ni vitu ambavyo sisi tunajua. Umeona, tunafanya mazoezi kila siku.
Mpaka tumeingia fainali hakuna ambaye atamani kuwa mwisho. Kila mtu atamani kuwa mshindi. Siwezi kusema kwamba tutatamani milioni 10, hapana. Hiyo milioni 10 ni extra ambayo nyie mmeipanga bwana, mshindi lazima achukue milioni 10, lakini ni kwamba cha msingi ni kuwa mshindi. Unajua unapokuwa mshindi kuna kitu ambacho unakipata tofauti na kile ambacho unapata kutoka kwa wahusika wenyewe. Kwa matarajio yetu ni kwamba naomba tu Mungu kwamba Mungu akisaidia tukiwa wa kwanza basi tutashukuru Mungu.
Judges, kama kuna la ziada kumeweza kuwaambia washiriki.
I think tumeshawaambia kila kitu. Nyie mnaingia kwenye fainali, lakini haimaanishi kwamba nyinyi mmeshinda. Kuna watu wengine wanakuja kwenye mchujo, na of course nyinyi mmefanya vizuri zaidi ya wengine. Tumefika sehemu ambayo ni kwamba wanaofanya vizuri zaidi ndo wanaelekea kwenye ushindi. Kwa hiyo I think nyinyi mnaweza mkawa na kazi kubwa zaidi ya kufanya.
Tumejiandaa sana na tunataka sana hizo hela. Tunajiandaa sana kwa sababu milioni 10, mpaka mtu akupe milioni 10 inabidi uonyeshe kitu kikubwa sana, ni hela nyingi sana. Kwa hiyo sisi Tumeandaa pia kitu kikubwa ambacho kinafanana na milioni 10. So mashabiki wajiandae sana na Watanzania kwa sababu atakuja kuwa maajabu makubwa sana. Ni kitu kikubwa sana, so waangalie na wawe makini, wafuatilie WC Dancers kutoka Bagamoyo, chuo cha sanaa.
Unitalent, yeah.